Mtazamaji wangu, na kukaribisha kwa kipindi cha Tuliza Moyo. Na wakati nakukaribisha, nataka uwe nami pamoja kwa haya mafundisho ambayo nataka kufundishana na wewe na Mkristo mwenzangu. Tuliza moyo kwa ajili yale unaona. Kufatana na vile Pasaka ya Yesu Kristo, mimi huwa nachukua imani ile Yesu Kristo alikuwa nayo. Alikuwa anateswa, anapigwa na mishareti, lakini Yesu alikuwa anatuliza moyo wake, jambo moja kwake, atafufuka. Nataka niombe alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu mwana Mungu, huruma na upendo, nasema na asante kwa ajili Baba, umetenga siku ya leo kwa ajili ya ufufuo wako. Mungu wangu, siku ya Jumapili hii unafufuka Bwana, na unafufuliwa na baraka zetu. Baba, zile baraka zilikuwa zimekwama, baraka zetu zile walikuwa wametuibia, shetani ametuibia. Na kemea hilo pepo wakati unafufuka, ufufuke na baraka zetu, tutasema asante. Mungu wangu, kasimame nasi katika matendo, katika huduma. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, we ni mmoja kama mimi, na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Wakati alianza kusulubiwa, kuteswa, alisukumwa kwa milima akianguka kwa mawe, kwa miteremka akisukumwa akianguka, akachapwa na mishereti, wakamweka taji ya miiba kwa kichwa, wakamtunga kwa upafu na mkuki mpaka maji ikatoka. Yesu alikata roho, lakini kukata kwake roho alikata na imani ya kwamba ametuliza moyo, moyo wake mtu asikuse, atafufuliwa. Na wakati na wanafunzi wake wakati alikuwa na aliwaambia, mimi nitafufuka siku ya Jumapili, siku ya tatu nitafufuka. Na wakati nitafufuka, wale walikuwa wananitesa wote wataaibika. Na wanafunzi wale walikuwa na imani walijua ya kwamba anasema ukweli. Haleluya. Wacha nisome kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 16. Inasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi ya waliona shaka. Yesu akaja kwao akisema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na dunia. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa maji kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote na hata ukamilifu wa dahari. Ukiangalia hapa Biblia inatueleza vizuri, hawa wanafunzi wa Yesu 11 walikuwa wanafunzi ambao walitembea na Yesu. Hata wakati kutembea kwake na Yesu, Yesu Kristo alikuwa anajua ya kwamba tuna wale wako na imani na tuna wale hawana imani. Akaona wengine wako na miujiza ya kuomba ashinde vita, walimsaidia kuomba. Ni wengine wa kuwaza tu tutashinda, wengine wakakuwa ikiwa tutashinda ile baraka tutapata tukawane. Kulikuwa na vikundi vitatu.
Hizi vikundi vitatu Yesu aliwaambia wakati atakufufuka kwake waende Galilaya, watamkuta huko. Wale walikuwa na masikio walisikia, wakaenda Galilaya. Na wale wengine walienda mahali kwa kaburi, wanataka kuona ni yeye ametoka, ako kaburini ama ametoka ama bado. Na wengine wenye imani walitoka wakijua ya kwamba alisema twende Galilaya, tutampata akiwa hai. Ni wakati wale walienda, Yesu Kristo ndio alijua ya kwamba hawa nitawatuma waende kwa mataifa wahubirie Injili. Wale wataamini Injili wabatizwe, wale wasipoamini hawatabatizwa. Na kubatizwa kwa maji mengi, wanapatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa utatu. Yesu Kristo aliteseka, wakamsulubisha, akaangalia mkono wa kushoto, Muisa alikuwa huku, mwingine huku. Lakini kwa hawa wawili walikuwa pale, mmoja alisema, Baba, ukifika paradiso, Baba unikumbuke. Na huyu mwingine akasema, we kama we ni mwana wa Mungu, si ujitoe kwa msalaba. Nataka kuambia tuna wale vile we unatembea, we huwezi kuwa mtu mzuri kwa kila mtu. Wewe huwezi kusemwa we ni mzuri kwa kila mtu. Tuna wale wanakutambua uzuri wako, tuna wale wanakuona ubaya wako, kuna wale wanakuona wakutusi. Tuliza moyo. Wakati unawajua, tuliza moyo, wachana nao. We chapa msalaba wa Yesu. Kama Mkristo wa Yesu, we endelea kuhubiri. Kama Mkristo wa Yesu, simama na Yesu wako. Kama Mkristo wa Yesu, wachana na mambo ya kuangalia kushoto. Watu wengi ama imani kwa watu imekuwa fukufuku. Angalia wanafunzi vile Yesu Kristo alisema ya kwamba mukuje Galilaya mtanikuta. Wale walienda walipewa uwezo, na akawaambia nimepewa mamlaka mbinguni na hata duniani ya kuvunja mashera yote, milima zote nitapomoa. Niko na imani Yesu Kristo kwako, ako na imani utapomoa milima. Ako na imani kwako atang'oa machini. Kwa imani kwako atang'oa uchawi. Vile walikufunga atafungua. Vile wamekuroka atakutoka kwa kurokwa. Vile wanakuinda atakutoa kwa kuwindwa. Hebu jipe imani kama wanafunzi walijua ya kwamba tukienda Galilaya Yesu Kristo atasimama nasi na tutapatiza mataifa. Hata mimi najisikia siku ya leo vile vifundo vyote watu walikuwa wamefunga, Mungu wangu ameng'oa. Vile mipango mbaya ila walikuwa wamepanga kwangu, Yesu Kristo ameng'oa. Uchawi wote Yesu Kristo ameng'oa. Hata we tata, Yesu ameng'oa. Hata we nduku, Yesu ameng'oa. Hata wewe mchomba, Yesu atafunja funja masera zao zote, utaanza kuona mkono wa Bwana. Hii ni Pasaka ya nguvu. Hii ni Pasaka ambayo utatembea ukijua ya kwamba Mungu ananipenda na Mungu anakupenda na anatupenda. Ikiwa tutampenda kwa imani, Yesu Kristo atasimama nasi. Najua ya kwamba vile nafundisha hivi na vile nahubiri hivi, hili jambo linakukuza. Ule mtu alikuwa pasia mbele yako kwa ajili ya huduma wako. Amekuwa pasia, na ukitaka kumuona Yesu, pasia iko mbele. Yesu Kristo ameondoa, anataka mupatize mataifa, muhubiri injili kwa mataifa, mataifa wakombolewe, mataifa waokoke, mataifa wafanye huduma wa Yesu Kristo yale anafanya. Wakati Yesu Kristo alifufuka, tuna wale walisema sio yeye, wengine wakina Tomaso waliangalia kwa mikono, wanataka waone alama, waone alama ndio wajue ni Yesu. Lakini wale walikuwa na imani wanamtambua kwa sura, Mungu mwenyewe alisimama nao, wakamtambua huyo Yesu. Yesu akatambulikana kwa miujiza, kwa kuponya, kwa kuinua, kwa vipawa, kwa kuimba, kwa kuruka na kupika shangwe kanisani. Mungu akatenda ishara. Haleluya! Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yeye alisulubishwa na amefufuka. Amefufuka ndani mwangu, amefufuka ndani mwako. Ikiwa amefufuka ndani mwako, ndani mwangu, Tuwe na upendo, turudi pamoja kama ndugu na dada, tuchape kazi ya Mungu, tusimamishe utuma wetu, watu waone utuma, tupatize watu kwa maji mengi, tupatize watu kwa Roho Mtakatifu, tupatize watu kwa uponyaji. Kristo asimame nasi. Mpendwa, najua ya kwamba magonjwa ilikuweka chini sana, lakini kupitia kwa mafundisho haya, nyanyuka pole pole, uinue mkono wako useme asante Yesu kuniponya. Utaona unatembea, utaona ukirukaruka, ukisema Yesu Kristo amefufuka ndani mwangu, yani mu ndani mwako atakufufua, utatembea. Wale walikuwa wanasema ya kwamba hautapona, Yesu Kristo amekuponya. Wale wamesema ya kwamba hutabarikiwa, baraka ndio Yesu upokee. Wale wanasema ya kwamba hutaoleka, Yesu Kristo amefufuka siku ya leo Jumapili hii, wewe uolewe, wewe uoleke, wewe upate baraka, wewe uinuliwe. Wale walikucheka wote, Kristo anasema ya kwamba sisi tumepona. Tuimbe tumepona. Yesu Kristo akikwambia amekwambia. Mwanadamu atakwambia, lakini ukienda atasema nilikuwa nadhania kwa mtu atafanya hivi ndio nikutendee, lakini Yesu Kristo ako na matirio yake. Ujue ni vibaya sana kuokoka alafu uanze kupika wenzako vita, vile wa mataifa walikuwa wanapika Yesu vita kwa ajili tu ya kuchika kwa wagonjwa wakipona, kwa viwete wakisimama, viziwi wakisikia. Mataifa walisikia mbaya, wakasema huyu anajiita hati mfalme mfalme. Wacha nikwambie, endelea na kufanya vitu zako kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye akuinue, Roho Mtakatifu akuchase, Roho Mtakatifu akuchase, Roho Mtakatifu ukikusa wagonjwa wapone, ishara itendeke. Kristo atakuwa amefufuka ndani mwako. Na ikiwa ulikuwa na kipawa na umekufa, fufuka, fufuliwa, uanze kuchapa kazi. Wacha fitina ya wanadamu, wacha fitina ya wenzako, wacha vitisho ya wanadamu. Ujue katika ukoo Mungu anaweza kupenda, akupenda aanze kuonyesha baraka, baraka. Hata mkiwa watoto 5 kwa boma ama 8 ama 10, ujue wakati wanakuona wanaanza kusonga tena, wanajifanya mataifa, wanaanza kupika vita kufuata, wanaanza kushoto kulia, wanataka wakuangushe katika wokovu. Simama imara ndugu yangu, mhubiri simama imara, mama simama imara, mama kanisa simama imara. Ikiwa unaimba wimbo wanachukua hiyo wimbo, we imba ukijua Mungu ndio anakuinua. Imba unaimbia Yesu Kristo, imba unaimbia Mungu aliyekuumba na mwanawe Yesu Kristo amekujaza vipawa. Hizo vipawa ya Roho Mtakatifu, mama ya vipawa ni uimbaji. Wakati unaimba utaanza unabii. Wakati utaanza unabii utaanza kukemea mapepo. Wakati unakemea mapepo utakusa wagonjwa wakipona na watawasikia vizuri. Mko kanisa moja, lakini watakuwa wabaya kwako. Wataanza kupangia mipango ya kukuua imani. Unataka uzonge na wanakuua. Wanakuambia sasa wiki hii utaenda mahali pale, ama hii wiki utaenda mahali pale, wiki ya kesho mahali pale. Lakini wakati utaomba Mungu akuweke msingi mahali, Roho Mtakatifu wa Mungu atajaa ndani mwako, utahubiria watu, utaponya wengi, utajenga makanisa na jina la Yesu litasimama. Wacha nikwambie ndugu yangu, wakati unaona huna chochote, Mungu anakupangia mipango mizuri. Wakati wanakucheka, wanacheka kwa nyuso zao na meno yao, lakini Yesu mipango yake atawaonyesha, wataona baadaye. Na kila wakati ukitaka kutenda jambo, tenda kwanza, ndipo utawaambie mtu. Mwanadamu saa hizi amekuwa mbaya, wamekuwa kama wanyama wa porini. Ebuka tu angalie filamu ya wanyama uone vile simba inafuata swara. Swara inakimbia, inakimbia, simba ndio hiyo kwa hiyo swara inaangukia mpaka inashika koo. Swara inashindwa la kufanya, inaanguka chini. Na iko na sehemu inatafuta kwa swara, inauma mahali hapa, mahali iko na unofu hapa, inararua haraka, inatoa matumbo, inatafuta mahali pa kuanzia kukula. Hata mwanadamu ni hivyo. Wakati anakufuata na fitina, anataka tu useme umeanguka, ndio sasa akurarue, akuangushe, upotelee dunia, sifa yako iharibike. Wacha nikwambie, usiharibu sifa yako ya Yesu Kristo. Hutuma wako, watu wanakujua ni wewe ni mtuma. Simama, Waseme we ni muuaji na we si muuaji, chapa injili. Waseme we ni msharati na we si msharati, chapa injili. Waseme wewe haufai, wewe chapa injili, Mungu ndiye anajua kufaa kwako. Unajua watu wengi wanawekewa maneno, fitina wanawekewa mpaka mtumishi wa Mungu anajiuliza ni mimi. Lakini ukiwa mwepesi unaweza teleza ukapotea. Kwa utelezi wako na kurudisha, rudia Mungu wako amefufuka ndani mwako, chapa injili. Ujue unaweza pelekwa mahali kama pastor, unaanza kuhubiri injili, wakati unaenda watu wakiwa watatu hawasemi, wakati wanakuwa wanne hawasemi, lakini watapata wakati umejaza watu karibu 100. Kitu ya yani ile kitu inawasukuma sana wakupike vita, wanaanza kupika hesabu ya fungo la kumi na sadaka. Wacha nikwambie, wacha wapike hesabu yao, lakini we pike hesabu ya watu wanapona wangapi, na unakusa wakiinuliwa wangapi, na kanisa linaenda, unamejenga makanisa mangapi. Ujue katika huduma wote, mimi napenda sana mtumishi wa Mungu Nuhu. Nuhu watu walikuwa wanashughulika na vitu zao nini nini, na yeye anajua tu gharika itakuja. Wakati gharika inakuja itasumbua. Akawaita kwa mkutano akawaambia, uchumbe unakuja, gharika inakuja, itamaliza wananchi, itamaliza dunia. Hebu tujenge safina yetu, tukae juu yake. Wakati taingia kwa safina, mvua ikinyesha safina itasonga juu, mvua itaweza. Wengine wakasema, ni unajifanya unataka kula pesa zetu, we tulipe zetu tuende, leta leta haraka. Ni vile maana ambao unaona wanafanya. Akipanga mtu anafuata anasema nipe, nipe paundi yangu kwa kila mtu. Hata watu walifanya yale mambo mnaona tu hapa duniani, ndio tena kwa upande wa Mungu ilitendeka. Nuhu mpaka akafika mahali akasema shika shika, lakini wakati mvua ilianza, mzee Kope aliyetambaa akafikia karibu anataka kufunga mlango na ana sita sita, akashika mzee Kope akarusha ndani. Kurusha ndani, mzee Kope alipata amepona. Gharika ilikuja ilisomba watu, ilisomba watu wakaenda wote, wenye walikuwa kwa miti ilikuwa inaanguka, ingine inasama, lakini mchengo wa Nuhu, safina ilikuwa inasonga tu juu. Maji ikienda juu sana na inaenda juu, maji ikienda juu sana na inaenda juu zaidi. Ona ndugu yangu mpendwa, wewe kasana, uache sifa nzuri, uache sifa nzuri kwa utumishi wako, uache wokovu. Hata ikifika mbele kama wewe unateleza, uwe umejenga makanisa, watu wache wakulie ndani, wache wajivunie ndani. Sifa itaenda tu, ni fulani alijenga hili kanisa, ni fulani alifanya huduma huu, ni fulani aliponya huyu, ni fulani aliponya huyu. Katika huduma wangu mimi najivunia vile Mungu anatenda. Natembea nikihubiri, nikijenga makanisa. Ni wakati najenga, hata wanipige vita nitasimama. Mpendwa, simama, tuliza moyo, tuliza moyo, wachana mambo fitina ya watu, wachana na mambo ya kutishwa kwa ajili ya transfer. Wewe simama kama mtumishi wa Mungu. Wakati unatumwa, wewe enda kuhubiri Injili, enda mahali wanakutuma, enda. Tuna siku moja utakutana na baraka pale pale. Wakati utakutana nayo, watu wataanza kusema, na ujue tena ukibarikiwa sana uanze kujisikia gari ndio hiyo, unatembelea, ukitaka pikipiki unachukua, ukitaka gari unachukua. Wataanza kusema uko na majini, lakini wacha nikwambie, watasema majini, na Mungu naye alisema ya kwamba ametutuma ulimwenguni mote tuhubirie mataifa. Usipohubiria mataifa wataokoka, lakini ukihubiri wataokoka. Naona kwa masaa yangu inaendelea kuniacha, wacha nikupe mfano moja, na huu mfano nataka uangalie sana. Nataka uangalie huu mfano kwa wanyama wote, kwa wanyama wote. Kuna mnyama mmoja sura yake ni mbaya sana, sura yake hata haivutii. Yaani ukiangalia mapua ni kubwa, sura iko shapeless, haina sura mzuri, lakini Katika wanyama wale, huo mnyama alifanya watu wengi wakapona, watu wengi wakaokoka, watu wengi wakajenga makanisa. Ye huyo mnyama anaitwa punda. Angalia mfano wa punda. Yesu Kristo kutoka huko kutuma hao wanafunzi waende wachukue hiyo punda, wamletee na mwanapunda. Wanafunzi wakati walienda walinyenyekea sana wakisema hii punda ni ya mateke, kumfikishia hii punda tutafanya namna gani? Lakini Yesu Kristo amejaa utukufu, vile amefufuka ako na utukufu, akaomba sala yake ikaenda kwa punda. Walishika tu punda masikio wakapeleka, na hiyo punda ilikuwa imedharauliwa sana, imedharauliwa. Punda hiyo akachukua, Yesu akachukua akakalia, akaanza kutembea. Wakati walisikia Yesu wa Nazareti ndio huyo anakuja, walikuwa wanatandika maleso, mikeka, manguo. Punda sasa ilikuwa na heshima yake, ilikuwa inatembea kwa maleso. Hata wewe vile watu wanaona haufai, wacha Yesu akae ndani mwako. Kuna siku utasimama kwa umati, ukitandaza injili, ukichapa injili, watu wataokoka, viwete watasimama. Mwenye nasema hivi, mimi nilienda kambi Mwanza siku moja, Mungu akashuka ndani mwangu, kiwete alisimama. Akasimama mpaka nikajiuliza ni mimi naimba, najiuliza, naona anakuja, ni Mungu ametenda. Kitu kichafu Mungu anakitumia. Yesu Kristo alizaliwa katika ziwa la ng'ombe, lakini huko alitoka na utukufu. Hata wewe wacha kudharau, lakini Kristo asimame nawe. Mungu wa amani akubariki. Tuliza moyo. Namaliza hivi kwa kuomba. Baba, katika jina la Yesu nasema na asante kwa ajili ya mafundisho ya Tuliza Moyo. Leo ni siku ya Pasaka. Nimeshukuru kufufuka kwake, amefufuka nami. Baba, hata ufufuke na wengine. Tuwe na upendo katika nchi yetu ya Kenya. Tuwe na upendo katika nchi yetu ya Kenya, tukitembea tujenge makanisa. Na viongozi wa Kenya wa serikali wakuse mioyo yao. Wakulie pamoja, wakulie sahani moja. Hao ni wandugu. Wapendwa, usimame na mwenzako. Hii sala naomba kwa ajili ya kusimama na mwenzako. Kristo asimame na wewe. Neno hili mkononi mwako. Kwa Yesu nimeomba. Amina. Mpendwa mtazamaji, ukitaka kunisupport kwa ajili ya kulipia kipindi hiki, namba ya simu ndio hii inapita chini, na kuomba kwa moyo mkunjufu. Nataka niendelee kuhubiri, nataka niendelee kujenga, au nijenge, neno liende mbele. Nikiwa unanitaka kwa kanisa yako, nikuje tufanye mkutano na wewe ili ukuje kwa Pendo TV, hiyo namba unipikie. Asante.